Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hali ilikuwa sio nzuri, madhara yametokea, lakini madhara haya yataendelea kutokea kama wananchi hawatafuata sheria ambazo zimewekwa katika maeneo mbalimbali. Lengo kubwa la serikali kulinda vyanzo vyake vya maji ili maji haya yasikosekane. Maji yakikosekana, mabwawa haya yatashindwa kuzalisha umeme, na tukishindwa kuzalisha umeme, nchi itaangamia na uchumi wetu utakufa. Lakini wananchi vile vile lazima na wao wachukue tahadhari kubwa sana ya kutazama wapi wanajenga na wapi wanafanya shughuli zao za kilimo. Maeneo mengi ambayo yana uoto asilia yanaathirika na uharibifu wa wananchi. Uoto asilia ukiharibika, maji hayakai, udongo utaingia kwenye mabwawa, na udongo ukiingia kwenye mabwawa tutakosa umeme na nchi yetu itaangamia kwenye masuala ya kiuchumi. Tumetoa siku 10, wataalamu wa maji, TANESCO, NEMC wakiongozwa na wakiwa wanafanya kazi na Katibu Mkuu Nishati watoe ripoti haraka sana ili mamlaka ya juu iweze kujua kitu gani kinaendelea na kitu gani kinatakiwa kufanya.